Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Dr. Harrison Mwakyembe amewataka Watanzania kujiepusha na matukio ya aina yoyote yanayoweza kuchochea machafuko hapa nchini. Waziri Dr. Mwakyembe amesema hayo jijini Dar es Salaam wakati wa maadhimisho ya kumbukumbu ya miaka 24 ya mauaji ya kimbari nchini Rwanda, ambayo hufanyika kila Aprili 7 ya mwaka kwa kusali na kuwasha mishumaa kwa kumbuka Wanyarwanda takriban milioni 1 waliokufa kwenye machafuko yaliyodumu kwa siku 100. Amesema kumbukumbu hiyo inapaswa kutumiwa vyema na Watanzania kujiepusha na masuala ya uchochezi, huku balozi wa Rwanda nchini Eugene Kayihura akitoa angalizo kwa vyombo vya habari navyo kutotumika vibaya na watu wasio na nia njema kama ilivyowahi kujitokeza nchini Rwanda.
Au yote yanayokuja baadaye kuleta hali ya mauaji kama hayo, tuhakikishe tunayadhibiti mapema kwa manufaa ya kizazi chetu cha leo, kesho na kesho kutwa. Na nimalizie kwa kuipongeza sana serikali ya Jamhuri ya Rwanda kwa kuidhibiti hali mapema, kurejesha hali ya kawaida katika Rwanda. Leo ukienda Rwanda utashangaa ule utulivu na mshikamano uliojengeka miongoni. Inachukua muda mshikamano kujengeka, lakini wenzetu wamepiga hatua kubwa sana.
Vitu hivi huanza kwa maneno, inaweza anza kwa maneno machache, pengine wanahabari wanachochea watu nini, lakini kabla hamjagundua mnapata watu wamefariki wengi sana. So mimi naomba Watanzania muendelee kuwa karibu yetu, muendelee kuwa karibu wa Wanyarwanda. Sisi ni ndugu zenyu, sisi ni majirani zenyu, tutaendelea kukaa na nyinyi, lakini vile vile tusaidiane sana, tusaidiane. Haya mambo yasifanyike tena Afrika, yasifanyike Tanzania, yasifanyike ulimwengu mzima.